Umepoteza matumaini, kwa Yesu liko tumaini. Umepoteza mwelekeo, kwa Yesu yupo mwelekeo. Umepoteza majibu, tumekuja kuleta majibu kwa jina la Yesu Kristo. Na makutano tuseme amen.
Amina baba, amina, amina, amina.
Tasoma kitabu cha Mwanzo
Ya moto leo.
sura ile ya 3, Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 9. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, upo wapi? Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, upo wapi? Mstari wa 10 akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye amenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Yesu alibariki neno lake, na wote tuseme amen.
Amen baba.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni ya leo nataka nizungumze mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Mpango wa Mungu wa kumtafuta mwanadamu. Biblia ni kitabu moja ya vitabu vinavyoaminika sana kuliko vitabu vingine vyovyote katika dini zote. Hata walio na vitabu vyao walivyoviandika, lakini marejeo yao bado yapo kwenye Biblia, ikiwa ni kitabu cha msingi chenye kweli zote za kuhusu Mungu na mwanadamu. Biblia inasema Bwana Mungu akamuumba Adam. Alipomuumba akamweka katika bustani, na alipomweka katika bustani akampa masharti ya kuwepo pale. Alimpa vitu vyote vilivyokuwepo kwenye ile bustani, akampa vitu vyote ili apate kuvitawala. Akampa kila kitu, na kwenye ile bustani akapewa mwanadamu apate kuitunza na kuilima. Biblia inasema wakati amepewa vyote, lakini alimpa sharti moja ya kwamba kwenye ile bustani wataweza kula kila kitu isipokuwa mti mmoja tu ambao ndio aliyokataza ya kwamba mwanadamu asile. Akapewa Adamu maagizo. Alipopewa Adamu maagizo, wakayaweka mahali pale ili wapate kuyatunza na kuyashika yale maagizo. Sikiliza nikwambie, Mungu aliyemuumba mwanadamu alimpa mpango wa kuishi, lakini pia akampa namna ya kuishi. Hakuna duniani popote pasipo na ustaarabu wa namna ya kuishi. Mahali popote lazima kuwepo na ustaarabu wa namna ya kuishi, lazima kuwepo na utaratibu wa namna ya kuishi. Jamani, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hakukosea kumweka mwanadamu katika bustani na kumpa sharti, kwa sababu hakuna uhuru wowote.
Tanzania ni nchi huru, lakini kuwa kwake huru sio kwamba haina sheria na taratibu za kuishi. Ni nchi huru, lakini na sheria na taratibu za kuishi. Ndivyo hata Mungu alivyofanya, akawaweka wale watu kwa bustani, lakini akawapa ustaarabu ama utaratibu wa namna ya kuishi. Hawakuishi tu mradi, waliishi kwa utaratibu. Sema amina kama unanielewa. Jamani, amina. Hawakuishi tu wanavyotaka, hawakuishi tu wanavyopenda. Hapana, kulikuwa na utaratibu na Mungu ndiye aliyoweka. Kwa nini? Ili wanadamu wapate kujua ya kwamba hata kama wanaishi wapo chini ya himaya ya ufalme wa Mungu. Nami nataka nikujuze ya kwamba hata kama unaishi, lazima ujue ya kwamba Mungu yupo na utaratibu wa kimungu upo kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema wakati wameweka kwenye ile bustani, akaja mdanganyifu nyoka akamwendea yule mwanamke, akamdanganya mwanamke, akamwambia ya kwamba ule tu hayo matunda, kwa maana Mungu alijua ya kwamba ukila utapata uwerevu. Kwa hiyo wewe tu kula kula, maana Mungu alijua ukila utapata uwerevu na utajua mema na mabaya. Biblia anasema yule mwanamke akakubali, akala tunda, akawa tayari amekosea yale masharti. Na Biblia anasema akachukua tunda lingine akampa na mume wake. Sikiliza nikwambie, kuna watu wanapotosha ya kwamba kilichofanyika pale ilikuwa ni uzinzi. Biblia haina mafumbo, Biblia iko wazi, inasema akachukua tunda akampa mume wake. Sasa kama ulikuwa ni uzinzi, alifanya na nani? Jamani, Bwana asifiwe! Jamani, Bwana asifiwe! Akampa mke wake. Kwa hiyo wote wakajikuta wamekula. Walipojikuta wamekula, tayari wameshamkosea Mungu, tayari wameshatenda dhambi, tayari wamekosana na Mungu kwa sababu ya dhambi. Ndio maana hata leo injili inahubiriwa ni kwa sababu dhambi zipo, tatizo lipo hapa duniani, na tatizo lenyewe ni watu kumkataa Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ni watu kutenda yaliyo mabaya, kutenda maovu. Jamani, amina! Jamani, amina! Kwa hiyo wakala tunda, walipokula wakagundua ya kwamba wamemkosea Mungu. Biblia inasema wakaamua kukimbia, wakajificha. Kwa nini walijificha? Kwa sababu dhambi yoyote unapoitenda inaleta aibu. Nataka nikwambie, ndio maana tunakuhubiria ili ya kwamba uache dhambi, kwa sababu dhambi kwa maisha yako inaleta aibu. Hakuna dhambi iliyo na ustaarabu. Dhambi inaharibu maisha ya watu wengi. Dhambi imeharibu mpango wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu, lakini hata hivyo bado Mungu ana mpango na maisha ya wanadamu. Ndio maana jioni ya leo ametutuma kwako kukuletea habari za Yesu, habari za ukombozi, habari za wokovu, ili ukijikubali Yesu apate kuingia kwa maisha yako, arekebisha hali yako. Sema amina kama naelewa sawasawa. Nisikilize nikwambie, tatizo la dhambi halikuishia hapo. Ndipo sa Mungu mwenyewe, kwa sababu alikuwa na ushirika na mwanadamu, alimuumba mwanadamu apate kuwa na ushirika naye, apate kuwa na ibada naye. Mwanadamu ameshatenda dhambi, kaacha ibada, kaacha ushirika, Mungu. Biblia inasema ilikuwa ni desturi ya Mungu kila majira ya jioni, wakati wa jua kupunga, Mungu akiwatembelea kwenye ile bustani. Wakati ule ameenda, anamkuta Adamu hayupo, ameondoka kwenye bustani, yupo amejificha mbali. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adamu, akasema, Adamu, upo wapi? Dhambi ndio iliyokufanya ujifiche, kwa sababu mwenye dhambi hana raha, mwenye dhambi hana amani, mwenye dhambi hana furaha, mwenye dhambi yupo kwenye utumwa na mateso, kwa sababu dhambi ni mateso. Ndio maana tunakuhubiria ya kwamba uje kwa Yesu jioni ya leo, utokane na dhambi, utoke kwenye dhambi, utoke kwenye mabaya, uingize kwenye ufalme wa Mungu. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Injili inapohubiriwa, kuna mtu anatafutwa na Yesu. Injili inapohubiriwa, ni Mungu anatafuta maisha yako, anakuita jioni ya leo ya kwamba wewe mwanadamu upo wapi? Umejificha wapi? Unafanya nini? Anakutafuta jioni ya leo ya kwamba upo wapi? Kanisani haupo, umejificha kwenye ulevi. Kanisani haupo, umejificha kwenye uzinzi. Kanisani haupo, umejificha kwenye malaya. Kanisani haupo, umejificha kwenye uchawi. Jioni ya leo Yesu Kristo anakuita. Jioni ya leo yupo Mungu anakuita wewe mwanadamu, anakuita jioni ya leo ya kwamba upo wapi? Mungu alivyo na upendo hakumkatia tamaa mwanadamu, hata kama alimtenda dhambi, hata kama aliacha maagizo yake, lakini bado alimtafuta. Alipokwenda kwa bustani akakuta Adamu hayupo, akaanza kumtafuta. Adamu upo wapi? Adamu upo wapi? Adamu anasema nilijificha, nilijificha kwa sababu ya huyu mwanamke, namna tulivyodanganyikana ukajificha. Biblia inasema licha ya kujificha bado Mungu akawa anamtafuta. Nami nakwambia jioni ya leo, hata kama umejificha uko nyumbani uliko, bado Yesu jioni ya leo anakutafuta. Hata kama umejificha uko kwenye mapango, kwenye nyumba yako, bado leo jioni Yesu anakutafuta. Haleluya, haleluya. Katika mpango wa Mungu, Mungu amekuwa akimtafuta mwanadamu, amekuwa akimwita mwanadamu hata alikopotea, amekuwa akimwita. Ndio maana hata mkutano umeandaliwa ni kwa sababu Mungu anakuita. Mungu anaweza akakuita kwa namna mbalimbali, anaweza akakuita kupitia mkutano, anaweza akakuita kupitia matatizo. Yanaweza yakatokea matatizo kwenye nyumba yako, kumbe Mungu anatafuta maisha yako, anaitafuta nafsi yako. Mungu anaweza akakuita hata kupitia misiba. Mungu anaweza akakuita hata kupitia ajali, watu wakafa ukapona wewe. Mungu anaweza kukuita kupitia namna mbalimbali. Hakuna namna yoyote inaweza kumzuia Mungu kuyatafuta maisha yako. Na jioni ya leo unapohubiri mahali hapa, ni Mungu anatafuta maisha yako, ni Mungu anatafuta nafsi yako. Anajua ya kwamba umepotea, anajua ya kwamba unateswa, anajua ya kwamba unahangaishwa, anajua ya kwamba unapata shida. Nataka nikwambie jioni ya leo, yapo matumaini kwa Yesu, yako matumaini kwa Yesu. Isikie amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kwa Yesu. Nisikilize nikwambie, Mungu katika mpango wake wa kumtafuta mwanadamu hajawahi acha. Ametumia hata vipindi mbalimbali ili kumtafuta mwanadamu. Katika kalenda ya dunia viko vipindi 7 na vipindi 6 vilishatukia Mungu akimtafuta mwanadamu. Kipo kipindi cha kwanza kinaitwa kipindi cha usafi.
ambacho Mungu alimuumba mwanadamu akiwa katika hali safi, akiwa hana dhambi, akiwa hana makosa, akamweka kwa bustani ili ya kwamba apate kutawala, na hiyo hali itarudi tena wakati tutakapotolewa hapa duniani na kupelekwa kwa Baba mbinguni. Tutakuwa viumbe safi visivyo na dhambi, visivyo na mawaa, visivyo na tatizo lolote. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Na kipindi kile kikamalizika pale Adamu alipotenda dhambi, kikaishia pale, kikaingia kipindi cha pili, ni kipindi cha dhamiri. Mungu akatafuta mwanadamu kwa njia ya dhamiri. Tunaona Kaini na Abeli wapo mahali pale wanamwabudu Mungu kwa dhamiri zao, na kila dhamiri iliyompendeza Mungu, Mungu alikubali. Na Biblia inasema Abeli akampendeza Mungu pamoja na sadaka yake, Mungu akamkubali. Nisikiliza nikwambie, unapoyatenda matendo mema, ukimpendeza Mungu, Mungu anakubali. Kile kipindi kikaisha, Kaini akaona wivu, akapata chuki juu ya ndugu yake ya pili. Biblia inasema akamuua. Kile kipindi kikaishia pale, kikaja kipindi cha tatu, kinaitwa kipindi cha utawala wa mwanadamu. Mungu akamweka mwanadamu na uwezo wa kujitawala, wakaanza kujitawala. Biblia inasema kizazi hapo kikaongezeka. Kilipoongezeka, watu walikuwa na kabila moja, walikuwa na lugha moja, walikuwa na msemi mmoja, wakakubaliana kwa pamoja ya kwamba tujenge mnara tumfikie Mungu alipo. Wakawa wameazimia wakinia pamoja ya kwamba watajenga mnara mpaka wafike Mungu alipo. Biblia inasema Mungu alipoona zile nia zao akawachanganyia lugha. Alipowachanganyia lugha, ishu ya mnara ikaharibika, ishu ya mnara ikaharibika, ikaishia pale. Ikaja kipindi cha nne, hicho kipindi kiliitwa ni kipindi cha ahadi. Mungu tunaona anakutana na Ibrahimu, anaweka ahadi na Ibrahimu, anaweka agano na Ibrahimu ya kwamba vizazi vyake vitamwabudu yeye. Kwa nini Mungu anaweka mpango? Ni mpango wake wa kumtafuta mwanadamu. Bado Mungu anatamani kuongea na mwanadamu, anatamani kuwa rafiki wa mwanadamu, anatamani kuwa na ushirika na mwanadamu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ninapohubiri jioni ya leo, Mungu anakutafuta wewe kwa kuwa anataka ushirika na wewe. Mungu anahitaji maisha yako, Mungu anahitaji roho yako, anataka urafiki na wewe. Ukimkubali jioni ya leo, anaingia moyoni mwako, anayatawala maisha yako, unakuwa kiumbe kipya na ya kale yanapita. Anakusamehe dhambi zote, anakuosha dhambi zote. Hicho kipindi cha ahadi, Mungu akaweka ahadi pamoja na kina Ibrahimu. Tunaona kina Ibrahimu wanafanya ya kumpendeza Bwana. Ibrahimu anatoa sadaka, anapalipokuwa anatoa sadaka kwa ajili ya kumpendeza Bwana, tayari ana urafiki na Mungu, anataka uendelee kukaa na Mungu. Ni raha sana ukikaa na Mungu. Sema amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa maana tuliokoka tuna raha. Hebu mpe tano mwenzi aliokoka, mwambie wenzio tuliokoka tuna raha. Mwambie tena wenzio tuliokoka tuna raha. Yes. Jamani, amina. Tunakuletea hii raha iliyopo kwa Yesu Kristo jioni ya leo. Tunakuletea hii raha iliyopo jioni ya leo. Ukimpokea tu Yesu, mambo yanabadilika ndani yako. Ukimkubali tu Yesu, mambo yanabadilika ndani yako. Mungu anakutafuta kwa gharama yoyote, hata kwa sauti zetu Mungu anakutafuta, hata kwa injili hizi Mungu anakutafuta, kwa sababu anataka ushirika na mwanadamu. Haleluya! Anataka ushirika na wewe. Kinachosababisha Mungu awe mbali ni dhambi.
Maisha ya dhambi ndio anakuweka mbali na Mungu. Kila kipindi cha ahadi kikaishia huko Misri, kikaja kipindi cha tano kinaitwa kipindi cha sheria. Mungu ili wanadamu bado wamwelekee Mungu, Mungu anamwita Musa huko Sinai, anampa sheria 10, amri 10 za Mungu na sheria 613 ili ya kwamba mwanadamu apate kumwabudu yeye hata kwa sheria. Anachokitafuta Mungu ni mwanadamu amwabudu yeye. Anachokitafuta Mungu ni mwanadamu arejee kwa Baba, arejee kwa Mungu aliye hai, arejee mahali anapotakiwa kurejea.
Ndio kabisa.
Musa akapewa sheria, akaanza kuongoza wana wa Israeli. Hicho kipindi kikaishia Golgotha, na zile sheria ndizo ambazo zilimsulubisha Yesu Kristo pale msalabani. Sheria ndizo ambazo zilimsulubisha. Na kwa nini alisulubiwa? Kwa sababu lilikuwepo tatizo. Mwanadamu baada ya kuanguka ilitakiwa atafutiwa namna ya patanisho. Nani wa kumpatanisha mwanadamu na Mungu? Hakujitokeza yoyote. Haleluya, haleluya. Kipindi cha sheria kilipoishia hapo, kikafunguliwa kipindi cha neema. Pazia la hekalu likapasuka, kikafunguliwa kipindi cha neema, na neema iokoayo imefunuliwa kwa wanadamu wote, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Ni kwa neema ya Mungu tunakuletea Injili, ni kwa neema ya Mungu tunahubiri jioni leo. Unaposikia Injili, ni neema ya Bwana imefunuliwa kwa wanadamu wote, kwa wanadamu wote, ili wapate kutafutwa, ili wapate kutafutwa. Baada ya anguko hakukuwa na suluhisho la aina yoyote. Ndipo Mungu anasema tumtume nani ili akalete suluhu, ili akalete majibu? Tumtume nani? Hakuwepo aliyekubali, hakuna mtume aliyekubali, hakuna nabii aliyekubali, hakuna askofu aliyekubali, hakuna mchungaji aliyekubali. Na tatizo liko pale, tatizo dhambi imeshaingia. Nani alete majawabu ya dhambi? Dini hazikuweza kuleta majibu. Dini zilikuwepo tangu mwanzo, lakini hazina majibu ya tatizo la dhambi ulimwenguni. Kila kitu kikanyamaza, hapana aliyekuwa na majibu, hapana aliyeinuka, hakuna majibu. Tatizo liko pale, dhambi imeingia, watu wanafanya uzinzi, watu ni wachawi, watu ni walevi, watu ni malaya, wanafanya kila namna ya uovu. Tatizo lipo, suluhisho ni nini?
Hapo hapo baba.
Haleluya, haleluya. Hakuna aliyeinuka ya kwamba mimi najitolea kwenda kumwokoa mwanadamu na dhambi yake, hayupo.
Nini upate kusamehewa dhambi? Alitenda kitu gani upate kusamehewa dhambi? Dhambi haisamehewi na Biblia, haisamehewi na kushuka kwa kitabu. Iligharimu maisha ya mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeye alikubali kufa, alikubali aibu, alikubali mateso, alikubali kila aina ya mateso na machungu upate kukombolewa. Ndiyo huyo namhubiri jioni leo, anaitwa Yesu Kristo peke yake, yeye aliyekufa akafufuka siku ya tatu, na leo yupo hai. Na kwa kuwa yupo hai, ana uwezo wote, ana mamlaka yote. Makaburi ya mitume wote hayapo wazi, makaburi ya manabii hayapo wazi, makaburi ya maaskofu hayapo wazi. Kaburi la mwanaume Yesu mmoja tu ilipo wazi, kaburi la mwanaume Yesu ni moja tu ilipo wazi. Nataka nikwambie, huyo ndiye wa kuabudiwa, maana alikufa akafufuka na damu yake ilimwagika ili ya kwamba tusamehewe dhambi, tuoshe dhambi, tusamehewe dhambi. Ndio maana leo tunahubiri kwa furaha, tumesamehewa dhambi. Ndio maana leo tunaimba kwa furaha, tumesamehewa dhambi. Nisikie amina kwa Yesu Kristo aliye hai.
Ameanza kuchangamka.
Hakikisha unajua unachokiabudu.
Ameanza kuchangamka baba.
Watu wanaabudu wasivyovijua. Walikuwepo hata zamani zile. Paulo katika safari zake akihubiri injili hapa na pale, akafika mahali akakuta iko madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Wale wana falsafa wao walijiona wana akili, walikuwa ni watu wenye utafiti, wanafanya utafiti, wanatengeneza miungu na kila miungu wanaipa majina, lakini miungu haina majibu kwenye maisha yao. Wakafika mahali wakamaliza yote, wakatengeneza madhabahu nyingine, wakashindwa waite jina gani, wakasema basi iwe tu kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anawaendea anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, mnaabudu Mungu asiyejulikana, lakini mimi jioni leo nimewaletea Mungu anayejulikana. Ni yule ambaye Wayahudi walimkataa, wakamsulubisha, wakamtesa, lakini siku ya tatu akafufuka, na sasa yupo hai, na mimi Paulo ni mtume wake. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sema amina kwa Yesu Kristo. Acha kuabudu usichokijua. Yupo Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya maisha yako. Hakuna nabii aliyekubali kufa, hakuna mtume aliyekubali kufa, ni Yesu peke yake. Huyu ndiye wa kuabudiwa, huyu ndiye wa kuabudiwa, hakuna mwingine, ni Yesu tu. Ndio maana ametutuma jioni ya leo. Na Yesu kimwamini, una uhakika maisha, kuponywa kwa Yesu bure, anakuondolea mateso yote. Na popote Yesu alienda alitenda miujiza. Hata jioni ya leo ukitaka muujiza maisha yako, njoo kwenye mkutano, njoo kwenye hivi viwanja. Hakuna magonjwa yameshindikana, hakuna lolote limeshindikana katika Injili. Ni mwaka wa 9 leo ninahubiri Injili, nimeona matendo yake makuu Mungu akiyatenda. Magonjwa yaliyoshindikana nimeona yanatenda. Nilipokuwa nahubiri Kenya, walileta mtu mmoja ni kichaa. Kichaa. Sio kila kichaa ni ugonjwa wa akili. Wengine walichukua akili wakafanyia biashara. Unawaambia njoo kwa Yesu, hawataki. Watachukua maisha yako wakafanyia biashara. Maana Yesu huna, irizi huna, hata irizi zenyewe hazina msaada. Utakufa na irizi zako, utakufa na magonjwa yako, utakufa na mateso yako.
Wana magonjwa ya kutosha, wako kwenye dini, wana mapepo ya kutosha, na mengine wameyafuga ya kutosha. Maisha hayaendi, amani haipo, furaha haipo. Kwa nyumba wa mke watano na umejaziwa vitoto kama darasa. Tukikwambia njoo kwa Yesu, ona sisi tuna dini yetu. Dini imekusaidia nini? Sikiliza, dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini wokovu tunaohubiri ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Mungu anakutafuta hata kama una dini umepotea, hata kama una dini bado wewe ni mchawi, bado ni mzinzi, bado ni mwongo, na dini unayo. Dini imekusaidia, dini imekusaidia. Una dini na sigara unavuta, unaharibu mapafu yako. Una dini na bado una amani, maisha yako ni ya mateso. Hivi unawaza tu jioni hii, mme wangu akirudi sijui nitafanyaje, maana hujui hata staili atakayorudia nayo. Naweza toka rudi, wewe mbwa unafanya nini hapa mbwa wewe? Hakuna amani bila Yesu.
Hakuna. Hakuna.
Kwa kushauri kimbilia kwa Yesu. Hakuna amani bila Yesu. Hauna uponyaji bila Yesu. Kimbilia kwa waganga, waganga wana majibu. Waganga wenyewe wanakujaga kuombewa, wanaacha uganga, wanaokoka. Waganga wengi wameokoka. Yesu ndo jibu ya kila kitu kwenye maisha yako. Yesu ndo jibu ya kila kitu kwenye ndoa yako. Yesu ndo jibu ya kila jambo kwenye maisha yako. Jioni ya leo, mkubali Yesu tu, mkubali Yesu peke yake, hautaibika kamwe. Ukimkubali Yesu, maisha yako yatabadilisha. Ukimkubali Yesu, maisha yako yatapata furaha, yatapata amani, yatapata heri. Heri waliomkimbilia Bwana, ambao Bwana ndo tumaini lao. Sisi hatuogopi chochote, hatuogopi wachawi, hatuogopi mizimu. Na kama wapo wachawi, ninawaagiza waje kama wana uwezo.
Waje hapa.
Ogopi mchawi ukiwa na Yesu, sababu Yesu ni zaidi ya wachawi. Yaani ukipata Yesu, kama unabisha mchawi, njoo, tunakualika bure, njoo, tuma vitu vyako hapa kama ujafa mwenyewe. Na kwanza nina tangazo hatari jioni ya leo, wale wote wanaofundisha watoto wa watu uchawi, natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kufa na wafe wasipookoka.
Wasipookoka wafe.
Kuanzia Jumatatu, msipookoka wachawi wao mji, kazi yenu mnafundisha watoto uchawi. Mmeanzisha darasa la wanafunzi mkiwafundisha uchawi. Natangaza msipookoka kufa na mfe kwa jina la Yesu. Hata Biblia inasema simwache mwanamke mchawi aishi, ni kunyonga tu. Dawa yake ni moja, kuokoka. Hataki kuokoka afe.
Pamechangamka.
Haiwezekani watoto wa watu wakapata shida. Haiwezekani watoto wadogo hawajui chochote, munawarisha nyama za watu, munawapeleka msituni, munawatesa. Nataka niwaambie, watateseka watoto wenu, sio watoto wa mrokole waliompa Yesu maisha, sio watoto wa wana wa Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu hawatateseka. Na jioni ya leo tuna maombi maalum na kuombea maombi ya ulinzi. Hakuna mchawi atagusa maisha yako, hakuna mchawi atatembelea maisha yako, hakuna mchawi atatesa maisha yako. Unapata majibu leo. Majibu ya wachawi ni jina la Yesu. Majibu ya wachawi ni maombi ya mahali hapa, ni jina la Yesu peke yake.
Wastahili sifa
za moyo
Wakaribisheni wale kule mnawaacha tu.
Na kuabudu.
Hamna mtu mwenye uwezo wa kuwakaribisha. Njoni tuombe kwa pamoja. Mungu awabarikini sana. Mama jirani, tuombe kwa pamoja. Njoo. Njoo.
E Mungu wangu, Nakuabudu.
Sogea tu huku, Mungu awabariki. We Yesu,
E Yesu,
wastahili we
wastahili sifa za moyo wangu Na kuabudu.
sifa yeah. We Yesu,
Uliniumba nikuabudu.
Na kuabudu we.
Na kuabudu.
Njoo tu dada mzuri, njoo. E Mungu wa
E Mungu wangu, Na kuabudu.
Njoo tu, Mungu akubariki. Sogea tu. We Yesu we
E Yesu,
wastahili
wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu.
sifa We Yesu Uliniumba
Uliniumba nikuabudu.
Na kuabudu.
Na kuabudu.
E Mungu wa
E Mungu wangu, na kuabudu.
E Mungu wa We Yesu we
E Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu.
wastahili sifa oh, We Yesu
Uliniumba nikuabudu.
Na kuabudu.
Na kuabudu.
E Mungu wa
E Mungu wangu, na kuabudu.
E Mungu wa We Yesu we.
E Yesu.
Ni Mungu amekupa. Hatuna ujanja wowote bila Mungu. Hatuna ujanja wowote bila Mungu. Hatima ya maisha yako iko kwa Mungu peke yake. Msaada pekee wa maisha yako ni Mungu tu peke yake, ni Mungu peke yake. Tafakari hili. Je, maisha yako yako na msaada gani? Hata ukifa leo uko na msaada gani? Yesu anakuita, Mungu anakuita, anajua maisha yako yalivyo, anakuhitaji akukaribishe uingie katika ufalme wake. Anasema, tazama, nimesimama mlangoni nabisha hodi, mtu akifungua mlango nitaingia na kukaa kwake, nami nitakula pamoja naye, nitaketi pamoja naye. Mungu anatafuta moyo wako tu, anatafuta maisha yako, anatafuta maisha yako, anahitaji akukaribishe katika ufalme wake jioni ya leo. Anajua vile unateseka, anajua vile unahangaika, anajua vile maisha yako ambavyo hayana mwelekeo, hauna amani. Hata usiku ukifika unawaza itakuwaje, kwa sababu umeteswa na wachawi, umeteswa na maumivu, umeteswa na magonjwa, umeteswa na kila hali, lakini msaada upo kwa Yesu jioni ya leo. Msaada upo kwa Baba Mungu wetu aliye hai. Yeye anapokutazama kwa jicho la huruma, anaona vile umeteseka, anaona vile umepata shida, anaona vile ambavyo maisha yako kila siku ni ya tabu. Anataka kusaidia jioni ya leo, anataka kuponya jioni ya leo. Yamkini uko hapa unasema, ni kweli mhubiri, ninahitaji msaada wa Mungu, siwezi bila Mungu, nahitaji msaada wa Mungu. Leo naisikia kuitika katika wito anayeniita, anaoniita jioni ya leo. Unahitaji msaada wa Mungu na unataka kuitika, kumkubali aje katika maisha yako. Nyosha tu mkono wako niombe na wewe. Uliye tayari kupokea msaada wa kimungu, nyosha mkono wako niombe na wewe. Nyosha mkono wako niombe na wewe. Nyosha mkono wako, usiogope, usiogope. Mchungaji, tulia tu kwanza, usiogope. Nyosha mkono wako.
Wako. Roho Mtakatifu, fanya mateka katika nafsi zao, katika jina la Yesu Kristo. Nikombe ulioko hapa, nifuatishe maneno haya kutoka ndani ya moyo wako ya kumkubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kufungua mlango wa Mungu kuingia ndani yako. Ni maombi ambayo ungeweza kuomba mwenyewe ili upatane na Mungu, lakini wacha nikupatanishe na Mungu kwa kunifuatisha maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua kuwa ni mwenye dhambi. Jioni ya leo nimelisikia neno lako, ninakuomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote, unioshe kabisa kwa damu yako, unitakase, unitakase dhidi ya kila uovu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako, nimekuja kwako vile nilivyo, nipokee na kunikubali. Nikubali Yesu, nikubali Yesu, nikubali Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote, nakataa nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za mateso, roho za kila namna hazina nafasi tena kwenye maisha yangu. Yesu Kristo, ingilia kati maisha yangu kuanzia leo. Mimi ni wa kwako, mimi ni wa kwako. Nakataa kila maagano ya kichawi, ya kipepo na ushirikina. Ninakubali Yesu, naichukua damu yako kuwa dhamana yangu, naichukua damu yako, damu yako inioshe na kunisafisha. Kuanzia leo nitakutumikia na kukupenda wewe, kwa kuwa umeniokoa na kunitafuta kutoka mbali. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Imefumba macho. Nimekuja mbele zako jioni ya leo. Ee Yesu Kristo, ninaweka chini ya mamlaka yako na chini ya uwezo wako, nikiamuru kila roho chafu, kila roho za mateso, kila roho za maonezi, kila roho za mapepo, kila roho za majini, kila roho za mashetani, mashetani mliokalia maisha yao, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu, kila tatizo lililokalia maisha yao, kila tatizo lililokamata maisha yao, ninaamuru kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, roho ya pepo, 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 pepo popote ulipo, pepo popote ulipo, pepo popote ulipo, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, roho ya pepo, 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 shika moto pepo, shika moto pepo, anza kuteketea, teketea, teketea, teketea kwa damu ya Yesu. Pepo, pepo, huo ni moto, huo ni moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, achia nafsi zao, achia maisha yao, achia nafsi zao, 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 teka chia, teka chia, teka chia kwa damu ya Yesu. Pepo uliyeka hapa, pepo, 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 hii ni amri, sio ombi. Chomoka kwenye tumbo, uliyeshikilia tumbo, uliyeshikilia tumbo, chochote, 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 chochote kimekalia ile tumbo, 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 chochote kimekalia tumbo, nakuamuru pepo uliyeshika tumbo, pepo uliyeshika tumbo, haya, huo ni moto, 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 moto lao, chomoka, teka, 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 pepo uliyeshika tumbo, pepo uliyeshika tumbo, pepo uliyeshika tumbo, aya, chomoka, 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 teka, chomoka, teka, chomoka, chomoka.
Jina la Yesu Kristo. Ngome kwa jina la Yesu Kristo. Na kazi za shetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu, na washa moto wa Mungu uanze kuwaka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Naomba wa baba shughulika kwenye hilo tumbo, kuna vitu kwenye hilo tumbo, chomoa hizo roho kwenye hilo tumbo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
katika jina la Yesu, pepo lililokamata jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu.
Sasa na amuru tangu sasa kuachia katika jina la Yesu.
Hiyo miguu iliyoshikwa.